Ile siku ya ngao ya jamii ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu hatimaye imefika. Ni pale mkoani Arusha. Simba Sport Club anaenda kukipiga mishale ya saa 9:30 za alasiri, ataenda kukipiga dhidi ya Namungo na utakuwa ndo kufungua ama pazia la ligi kuu linaenda kufunguliwa siku hii hapa leo. Lakini pia huku taifa Dar es Salaam, Yanga nao leo ni siku yao, na maanisha kilele cha siku ya wananchi hatimaye kimeweza kufikia. Basi kuelekea mchezo wa ngao ya hisani ambao utaenda kupigwa na Simba Sport Club pamoja na Namungo Sheikh Amri Abeid Arusha. Nyota wafuatao kutokea Simba Sport Club wataenda kukosekana katika kikosi cha kwanza. Takribani ni nyota wasiopungua 4 wataenda kuikosa mechi hiyo ama gemu hiyo ngumu sana kati ya Simba Sport Club pamoja na Namungo FC. Hii hapa ni Dream Online TV, Sports Lady Rehema Hamis kutokea ndani ya Dream Online TV na kusogezea habari hiyo basi kwa undani zaidi, ambapo leo Agosti 30 Simba inashuka uwanja wa Sheikh Amri Abeid kumenyana na klabu ya Namungo kwenye mchezo wa ngao ya jamii utakaopigwa majira ya saa 9 alasiri. Mchezo huu ni maalum kwa ajili ya ufunguzi wa ligi kuu bara inayotarajiwa kuanza Septemba 6. Simba inaonolewa na kocha mkuu Sven Vandenbroeck inatarajiwa kuikosa huduma ya nyota wake wa kikosi cha kwanza takribani wanne kutokana na sababu mbalimbali kwa mujibu wa kocha mwenyewe, ambao ni beki wakati raia wa Ivory Coast, namzungumzia Pascal Serge Wawa, lakini pia Luis Jose Miquissone mshambuliaji raia wa Msumbiji. Hawa sababu yao hawajaweza kufanya mazoezi tangu mwanzo na tunaona wamepata kutua tu juzi, lakini wataenda kukosa mchezo huo. Lakini pia Gerson Fraga kiungo mkabaji raia wa Brazil, yeye ameenda nchini kwao kwa ajili ya matatizo ya mambo ya kifamilia. Sio matatizo, ni blessing katika familia yake kwa kuwa mke wake ameweza kujifungua na wamepata mtoto wa kike, for your information, ambaye wamempa jina la Isabella. Lakini pia nyota mwingine ambaye yeye ni ingizo jipya kabisa katika msimu huu hapa wa 2020 2021 basi ni Chris Mugalu. Yeye huyu ni mshambuliaji ameweza kubaki jijini Dar es Salaam kwa ajili kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake kuweza kuendelea na mchezo huu hapa wa leo wa Namungo dhidi ya Simba Sports Club. Ikumbukwe msimu uliopita wa 2019 2020 mchezo wa kwanza ufunguzi wa ligi kuu pazia lilifunguliwa pia na Simba, lakini yeye aliweza kucheza na Azam FC ambapo bali walipoweza kucheza waliweza kuondoka na kombe hilo la ngao ya hisani ambapo walimchapa Azam magoli 4-2. Hatujajua siku hii hapa ya leo Simba Sport Club itaendeleza jeuri ile ile ambayo imeanza nao msimu uliopita ama itakuwa vipi? Msimu uliopita wamechukua ushindi wote ambao uliokuwa unawaniwa kuanzia ngao ya hisani mpaka ligi kuu Tanzania bara, lakini pia FA vyote vimeenda kwa wana Msimbazi. Basi tukutane Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha kwa update zote za kimichezo, kitakachoendelea vyote utavipata na tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Lakini kwa mwana Yanga pia mambo bado ni mukide yanaendelea kule katika uwanja wa Mkapa, mambo bado yanaendelea kuelekea kupigwa kwa mechi, utambulisho wa wachezaji na vitu vingine kama hivyo vinaendelea katika kilele cha siku ya wananchi. Hebu niachie maoni yako, utabiri wako ni upi? Mechi hii hapa ambayo inaenda kupigwa ya Simba Sports Club pamoja na Namungo FC, utabiri wako ni upi na unatupa karata yako kwa nani? Ni kwa Simba ama ni kwa Namungo? Wewe niachie hapo chini kwenye comment section, basi utakuwa umetisha kinoma noma. Hii hapa ni Dream Online TV, usisahau tu kusubscribe, ndo kitu pekee alikuletea habari nzima na mchango mzima. Anaitwa Sports Lady Rehema Hamis. Tuchekiane kunako mitandao ya kijamii Instagram @ray_kavishe, lakini kule FB ama Facebook pia utanikuta kwa jina hilo hilo la Ray Kavishe. Lakini pia unaweza kupitia ukurasa wetu wa Instagram @DreamOnlineTV kwa update zote za kimichezo utazipata huko kwa uzuri kabisa. Nikusitu usikae mbali na sisi kwa kuwa habari bado ni nyingi, tutakusogezea vikosi na mambo mengine kama hayo, mambo yatakayoendelea Kunako mchezo huo wa leo wa siku ya ngao ya hisani ama ngao ya jamii mkoani Arusha, Simba Sport Club pamoja na Namungo FC.